Leo Mamlaka ya Usafiri wa Anga imefikia kilele cha siku ya kimataifa ya usafiri wa anga duniani au kwa lugha ya Kiingereza wanaita International Civil Aviation Day au ICAD. Siku hii inaadhimishwa kwa miongozo ya Shirika la Usafiri wa Anga Duniani kwamba nchi zote duniani zitenge siku maalum kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya usafiri wa anga. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefikia kilele cha siku ya usafiri wa anga baada ya kuwa na matukio mbalimbali kwa kipindi cha wiki nzima. Na kauli mbiu ya shughuli hii au ya siku hii ni ubunifu endelevu kwa maendeleo ya usafiri wa anga duniani. Yaani kwa lugha ya Kiingereza wanasema Advancing Innovation for Global Aviation Development. Sasa sisi katika kuadhimisha siku ya usafiri wa anga tumetekeleza matukio mbalimbali. Moja, siku ya Jumamosi tuliwaita watoto wote, watoto mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam walipewa mafunzo na semina mbalimbali kuhusu masuala ya anga, wakaweza kutembezwa katika viwanja vya ndege, na lengo hasa ni kuwahamasisha watoto kuweza ku develop interest au kuweza kupenda kuingia kwenye sekta ya anga. Siku ya Jumapili ambao ilikuwa tarehe 5, tulikuwa na tuliwaita wadau wa sekta ya anga wote walikuja hapa TCAA na tukafanya naita fun run, mbio za kilomita 5 pamoja na kilomita 10, ambapo shughuli hiyo iliongozwa na mkuu wa wilaya ya Ilala kama mgeni rasmi, ambapo wadau mbalimbali kutoka mashirika mbalimbali ya ndege, kutoka kwa ground handlers wanaotoa huduma za ndege kwenye viwanja vya ndege na wadau wengi wengi waliweza kushiriki kwenye mbio hizo, pamoja na kujenga afya zao, lakini mbio hizo pia zililenga kuhamasisha wananchi waweze kufahamu masuala mbalimbali ya usafiri wa anga. Na siku ya jana tuliweza kufanya ile wanaita corporate social responsibility. Tulitoa vitanda 26 kwenye shule ya Azania, na lengo hasa ilikuwa ni kujaribu kuwasaidia vijana waweze kusoma katika mazingira mazuri, lakini kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuunga mkono juhudi za maendeleo ya elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo tumetoa vitanda 26 pale Azania Sekondari, na tunaamini kwamba vitasaidia kuwaweka vijana wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri. Lakini leo tarehe 7 ambayo ndio siku ya kilele, tumefanya maandamano, lengo lile la kuhamasisha masuala ya usafiri wa anga kwa wananchi. Tumefanya maandamano na tumepandisha bendera ya ICAO kama ilivyo ada. Tumepandisha bendera ya ICAO ikiwa kama alama ya kutimiza au kukamilisha kilele cha siku ya usafiri wa anga duniani. Lakini pia katika kuunga mkono juhudi za kuboresha mazingira yetu, pia tumetumia siku ya leo kupanda miti katika eneo letu ili kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali za kupambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa kifupi ningeweza nikasema hayo, na shughuli yetu kwa kweli imefana sana, na tunaamini tumeweza kuwapa wananchi uelewa mkubwa zaidi kuhusu shughuli za anga, hasa ukizingatia kwamba Mamlaka ya Usafiri wa Anga ndio msimamizi mkuu wa sekta ya anga ambaye anahakikisha usalama wa anga na kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyoruka katika anga letu vinaruka katika hali ya usalama.